Tunaadhimisha misa hii ikiwa ni kumbukizi ya mwaka mmoja tangu alipoitwa na Mwenyezi Mungu aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli mwaka jana tarehe 17 mwezi wa 3. Ni jukumu letu sisi ambao bado tunaendelea kuishi kuwakumbuka ndugu zetu marehemu ambao wanakuwa wametutangulia. Ndiyo maana tumetenga kabisa misa hii rasmi kwa ajili ya kumwombea. Na mnajua pia katika imani yetu ya Kristo Wakatoliki tunaamini kwamba mtu unapokuwa umeitwa na Mwenyezi Mungu, na ndivyo ilivyo, ni vigumu wewe kufanya lolote. Na tunajua pia kwamba tunapomaliza maisha hapa duniani, maisha yetu yanaendelea kuwepo katika si hapa duniani tena, bali roho yetu inaendelea kuwepo kwa namna nyingine. Sio kwamba inapotea sasa kila kitu kimeishia hapo. Na ndiyo maana tunatumia nafasi hii kumwombea huyu mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu, ili Mwenyezi Mungu kama hajampokea kwake kupitia sala zetu hizi, basi aweze kumpokea kwake. Tafakari fupi juu ya masomo tuliyoyasikia. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha pili cha Makabayo limetuonesha kwa ufupi kabisa jinsi Wayahudi walivyofanya. Walikuwa ni askari waliokuwa vitani ambao imani yao kwa Mwenyezi Mungu ilipungua kidogo katika kupigana vita na maadui zao, na kwenye vita kuna watu wanafariki. Wale askari waliofariki walipokuwa wanakusanywa miili yao, walikuta kwenye mifuko ya maaskari hao vitu, labda nitumie lugha kama ya siku hizi, vitu kama hirizi mfano. Walikuwa wamevaa vitu hivyo wakiamini kwamba kwa kuwa navyo basi vitawasaidia katika ushindi wa vita, lakini hawakujua kwamba wakimtegemea Mwenyezi Mungu ndiye atawasaidia katika ukombozi wao. Na ndiyo maana kiongozi wao aitwaye Yuda akaliona kwamba wamemkosea Mwenyezi Mungu. Iliyopo alichokifanya, akachangisha pesa, tumesikia drachma 2000, kiasi cha fedha, akakipeleka Yerusalemu kwenye hekalu kwa lengo kwamba kule Yerusalemu waweze kuombea roho zao. Tendo hilo lilifanyika miaka kadhaa mingi tu kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa. Hao hawakuwa Kristo, lakini waliamini kwamba Mungu atawasamehe makosa yao kwa tendo hilo ambalo pengine halikuwa zuri. Kwa hiyo ndiyo maana tunapomkumbuka huyu aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliyeitwa na Mwenyezi Mungu, tunapokumbuka roho yake na kumwombea, vile vile tutafakarishe na sisi pia kwamba na sisi siku moja tutaitwa na Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana tunasali, tunajiweka vizuri ili siku moja tupate mastahili mbele ya Mwenyezi Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa. Padri Rwechangura na mapadri wote mliopo hapa, viongozi mbalimbali, waumini na wanatabora. Kwanza nishukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi ya uhai, lakini vile vile kipekee nikushukuru sana Padri Rwechangura, lakini vile vile niwashukuru kwa hili ambalo tumelifanya leo kwa pamoja, kwani kwa hakika Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipenda wote tungeungana naye katika kumwenzi, lakini kumkumbuka mpendwa wetu Rais wetu wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli. Na ndio maana leo anawaongoza Watanzania wote katika kumbukizi, kumwombea dua mpendwa wetu katika eneo lile la Chato, wilaya ya Geita. Kwa hivyo nimefarijika kwamba na sisi Tabora kupitia kwenu Padri Rwechangura na waumini wote Tumeweza kushirikiana na Mheshimiwa Rais wetu katika kumwombea mpendwa wetu. Kwa hakika sisi tumefurahi sana kwamba swala hili limeenda vizuri, lakini dua hii na maombi haya na sala hii imekwenda kwa mpendwa wetu, lakini tumewakumbuka pia na viongozi mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu amewaita mbele za haki, akiwemo muasisi Mwalimu Nyerere, Julius Nyerere, lakini vile vile rais wetu wa awamu ya rais wetu mzee wetu Benjamin William Mkapa na viongozi mbalimbali ambao wametutoka sasa. Naomba basi kupitia sala hii Mwenyezi Mungu awafungulie njia, lakini azidi kuwa radhi nao, lakini vile vile matendo yao mema na amali zao njema ziwe nzito siku ya hesabu wakati wa kufufuliwa wote.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Gimbuya, ni mtaalamu wa maabara by professional, ni makamu wa rais wa chama cha wanasayansi wa maabara Tanzania. Leo tarehe 17 tupo kwenye kumbukizi ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alitutoka siku ya leo mwaka wa 2021. Siku hiyo ilikuwa ngumu sana kuipokea, lakini kwa sababu ni mipango ya Mungu basi hatuna budi binadamu kuipokea. Huko aliko tunazidi kumwombea, tutazidi kuyaenzi na kuyakumbuka yale mazuri yote aliyoyafanya. Tumeona taifa lilisimama kwelikweli, watu walikuwa wanachapa kazi na spirit aliyoiacha ndio inayoendelea mpaka leo. Kwa rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi wetu, naamini kabisa anayafanya yale yote ambayo walipanga na mwenzie wakati akiwa makamu wa rais na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anafanya mema, tunaona nchi inakwenda mbio kwelikweli, maendeleo tunayaona, tumeona madarasa, tumeona huduma za afya zinaboreka, lakini tumeona walau hali ya mwananchi mmoja mmoja sasa hivi wanaendelea kuridhika na uongozi wa mama. Hayo yote ni kwa sababu ya amani tulionayo kwenye nchi yetu. Maana tulipokutana na kile kifo cha rais wetu mpendwa kilituhuzunisha, lakini kama taifa tulipatwa na mshangao na mshtuko mkubwa, lakini Mungu alitusaidia tukasimama. Basi nchi yetu ni ya amani na uongozi wa katiba na sheria, basi tukaifuata katiba yetu, tukapata rais mwingine ambaye tunaye mpaka sasa, mama yetu, na anatuongoza vema kabisa, na tunaona wote na Watanzania wote ni mashuhuda.